Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Alhamdulillah ala ni'amihi allati la tuhsa, walhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati al-ula, ilayhi al-mushtaka wa huwa wahdahu sahibu al-amri wa ilayhi al-muntaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu nabiyul ummiyin, salla al-ilahu wa man yahuffu bi arshihi wat-tayyibuna ala al-mubarak ahmadu. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake hazina idadi. Mtume wa Uislamu, amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Quraishun tuhaddidu almuhajirin, Makuraish wanaweka vitisho dhidi ya wale ambao walihamia Madina. Waislamu, almuhajir au almuhajirin ismun qurani, muhajirin ni neno la Qur'ani, halitobadilika ila qiyami saa. Waliotoka Makka wakenda Madina ambao walimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliitwa muhajirin, wahamiaji. Waliobaki Madina au waliokuwa ni wenyeji wa Madina waliitwa al-ansar, maansar. Na hawa ndio watu makundi mawili yaliyomtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu nyote mnafahamu kuwa masqatu rasi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ni Makka, ndipo alipozaliwa. Alikaa pale na akapata utume pale, lakini kadhabatu Quraish, Makuraishi walimkanusha mtume na wakampinga. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopeleka katika haki hawakuiona. Waliomba vitu mustahili, vitu ambavyo haviwezekani. Waqalu la nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Mwenyezi Mungu wanazungumza, hatutokuamini mpaka Maka yote uigeuze chemchemi. Thumma laja'u ila amrin akhar, wakahamia kwenye jambo lingine, wanataka wamuone Mungu au malaika aje na Mwenyezi Mungu na kitabu wamuone. Yote hayo yanatajwa katika Qur'an. Walikwenda tena wakaomba ya kuwa mwezi upasuke mara mbili wamwamini mtume, lakini mwezi ulipasuka na hawakufanya hivyo. Ndivyo ilivyo, haki inachoma na inakawia kufika, lakini ni haki itadumu, na sisi tutaiacha na watakuja wengine watakuja kuitetea. Thamata amr, walivyoanza kuleta adhia, maudhi na kuwatesa Waislamu na kuwaua pia, itaru, walilazimika kuiacha Makka kuelekea Madina. Na kawaida Waislamu, wakati unaona dawa haina ladha nzuri, ikashindwa kufika vizuri, mwanadini huwaga anatazama wapi dawa huwa inaweza ikapata nusra, inaweza ikapata watetezi. Na hapa amesema Mutanabbi, idha tarahalta an qaumin waqad qadaru alla tufariqahum farahilunahum, watu wakiona kuwa huna uwezo wa kuwaacha, basi wao ndio wamekuacha kabla hujawaacha. Amesema Mutanabbi hivyo. Waislamu walikwenda Madina. Waliokwenda Madina waliitwa wahamiaji, ni neno la Kiqur'an. Waliowapokea wenyeji, waliowapokea wakaitwa Ansar, waliowanusuru ndio wakaitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya maneno mawili ni maneno ya Qur'an. Na ukitaka kuishi vyema, tazama mustalahul Qur'ani, tazama mustalah ambao umetumiwa katika Qur'an. Lakini ukitumia maneno yako ya Kiswahili utagonga na utajibiwa pia. Kwa ndugu zangu Waislamu, hawa ni makundi mawili ambayo yalikuwepo Madina. Kundi la Maka wao ni wazaliwa wa Maka. Kundi la Madina al-Muhajiri al-Ansar wametoka katika makabila mawili ya Kiarabu. Kabila la kwanza linaitwa Aus, kabila la pili linaitwa Khazraj. Haya makabila mawili asili yake min al-Yaman, yalitokaga Yemen, na ndiyo asili ya Waarabu, aslul Arab, asili ya Waarabu. Laqad alima al-hayyu al-yamanuna annani idha qultu amma ba'du anni khatibuha. Kwa hiyo wakawa Amini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na makabila mawili yote yalikuwa na viongozi. Saad ibn Muadh alikuwa ni Khazraj, Saad ibn Ubada alikuwa ni Aus. Yote haya akamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akampokea. Walivyompokea wakamfanya kuwa kiongozi wao, wakakubaliana na yote hayo. Nini kinafata? Wamekimbia kule kwa adhia. Makuraishi sasa wanaanza, mtu akishashindwa hoja yaljau, anakimbilia kwenye vitisho. Ndo kawaida, anakimbilia kwenye vitisho. Ndio maana utasikia mtu anasema kwa fumbo, acheni kukazia Uislamu. Sio kukazia, ni kurudisha mambo kwenye nafasi yake. Alafu alhikma, neno hikma watu wanashindwa labda kulipa ladha yake au kuliweka nafasi yake. Alhikma ni kuweka mambo nafasi yake. Na nielewa vizuri Uislamu. Sasa ukimwita mtu ana hikma, lazima awe kwanza anaweka mambo nafasi yake. Huwezi ukanambia mtu anasema bida, anasema maulidi ni kongamano ni nini, kisha ukamwita eti ana hikma. Ayu aqlin hadha? Akili gani? Hikma ikaja kwa maana ya elimu. Hikma hiyo ilikuja kwa maana ya elimu. Huwezi ukanambia mtu ambaye alishindwa masomo kisha aitwe ana hikma. Haiwezekani, hichi kitu hakipo. Kwa hiyo hayo ambayo mtu unayezungumza si sahihi, na ndio maana kila siku akizungumza neno la Kiswahili linakuwa ni neno linamrudilia, mardudun alayhi, linamrudilia mwenyewe, kwa sababu hakuweza kuzahimi rukab, hakuweza kukaa chini akapata uchungu wa jinsi elimu inaingia. Quraish tuhaddidu almuhajirin, Makuraishi hivi sasa wanaleta vitisho dhidi ya muhajirin. Wanasema thumma inna quraishan arsalat ila almuslimina taqulu lahum, hakika makuraishi wametuma kwa Waislamu, wanasema hivi. Wanasema nini? Ndio maneno yao, la yaghurrannakum annakum aflaltumuna ila Yathriba, msipumbazu ya kuwa mmetuacha mmekwenda Yathriba. Yathriba ni Madina. Yathriba ni Madina. Madina kabla haijaitwa Madina ilikuwa inaitwa Yathriba. Mtume akabadili jina. Na hadith waqad takallama alulama fihi, anasema yoyote ataita Madina Yathriba falyastaghfirillah, afanye istighfar, muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa hiyo Madina ikapata majina yake ambayo mnayafahamu. Iliitwaje? Iliitwa Madinatun Nabawi. Madina Nabawiya ni katika majina yake. Kisha ikaitwa Taba, ni katika majina yake. Ikaitwa Taiba, ni katika majina yake. Ikaitwa Darul Hijra, ni katika majina yake. Darul Iman ni katika majina yake. Hayo yote ni majina ya Madina. Waislamu, Makuraishi wamezungumza hilo. Msipumbazu ya kuwa mmefika huko. Hapana. Wasanatikum fanastasilukum wanabida khadraakum fi aqri darikum, tunakuhakikisheni tutakujieni huko, kisha tutakudhibitini. Thumma nabid, ibada ni kuwaangamiza watu wote. Abahna ayyahum qatlan wa asra ada shamtai wa tifli saghir, yani ibada abadahum majaziru ibadia au abadahum ajmain, aliwaondoa wote kwa jumla. Yani kimbari kwa Kiswahili au genocide, ndio watu wanafanyiwaga ibada, sio ibada ya Kiswahili. Abada fi lugha ay qatalahum ajmain, aliwaua wote na kusafisha kabisa. Kwa hiyo tutakumalizeni nyote kwenye hiyo nyumba ambayo mlijificheni. Walam yakun hadha kulluhu waidan mujarradan, haikuwa hilo halikuwa eti ni ahadi za kawaida. Neno waidi Waislamu ni neno linakuja kwa vitu vibaya, na neno waad ni neno linakuja kwa vitu vizuri. Mnanielewa vizuri? Zote ni ahadi, lakini ahadi mbaya na nzuri. Mbaya zinaitwaga waid, nzuri zinaitwa waad. Na waidi zote zenye Mwenyezi Mungu alitoa kad yatahaqqaq, Mungu anaweza akazitekeleza au akasamee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmenielewa vizuri ya Ismail? Kila ahadi ambazo Mwenyezi Mungu alitoa, mathalan Mwenyezi Mungu alisema waman yaqtulu mu'minan mutaammidan fajazauhu khalidan fiha Kadha al-aya, atakayemuua Muislamu mwaminifu kwa kusudi, malipo yake ni kukaa motoni milele, sio hivyo? Na hakuna Muislamu hakagi milele, labda washirikina tu. Hata kama watajiita Waislamu watakaa motoni milele. Na hili jambo sijui kwa nini linawaudhi. Kama uko mshirikina sana linakugusi, lakini ukiwa mshirikina unasikia ametuhukumu kwenda motoni. Mimi sikuhukumu, washirikina ndio wamehukumiwa na Mungu kwenda motoni. Sasa wewe ukijihisi kama unafanyaga ushirikina, hapo utakwenda kweli. Umenielewa vizuri? Ndio hilo. Na ndio maana ukisikia mtu anapiga kelele, iko anatulani, Mungu ndo kalani wenye kumuudhi mtume. Sasa wewe unamuudhi, ukijihisi bana, iko ananilani. Sasa umejiingiza mwenyewe, nani amekuingiza huko? Sawa? Uislamu watukufu, waid, neno waid ni neno tataqad yatahaqqaq au la yatahaqqaq. Inaweza Mwenyezi Mungu akawasimamishia hukumu au akawasamehe. Lakini neno waad kutoka kwa Mungu, kwa Allah lazima alitimize. Madalil qala ta'ala wa'da Allahi la yukhlifu Allahu wa'da. Ahadi ya Mungu hawezi akakhalifu. Ahadi ya Mungu hawezi akakhalifu. Na katika hadithi ambayo mnaisoma sana, innaka la tukhlifu almi'ad. Hii ziada katika ilmu alhadith, ili neno ni ziada, ili neno limezidi, wanasema ni ziada. Ima ziada min rawi, rawi ndo kazidisha, na ni sahaba huyo. Mnisikia vizuri? Kwa hiyo neno wa'd lazima Mwenyezi Mungu atatimiza. Aliahidi kila ambaye atafanya kadhaa, man salla alburdaini dakhala aljanna, atakaye sali swala mbili alfajiri na alasiri ataingia peponi. Baada ya kuwa umetimiza sasa yale ambayo yanafaa kutimizwa, unaweza ukazisali, kumbe hazikubaliwagi na Mungu, kwa sababu sharti ya kuzikubali Mwenyezi Mungu lazima mnazijua wenyewe. Kwanza zieneze zile sharti, kisha Mwenyezi Mungu azipokee, ambayo sharti yake ni kusali kwa sababu ya Allah. Mbili, lende sambamba na jinsi mtume alivyofanya. Kwa ndugu zangu, kwa hiyo haikuwa ni ahadi mbaya kuitupilia tu, la wallah. Anasema faqad taakkada inda rasulillah sallallahu alaihi wasallam min makaidi quraishi wa iradatiha ala sharri ma kana li ajlihi la yabitu illa sahiran. Ilikuwa ni kweli wako serious hawa jamaa, vitimbi vyao, vitimbi vya Makuraishi na kusudio lao zidi yake mtume, wanamtakia shari mabaya. Walikuwa wanamtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yabitu illa sahiran, yalimfanya asiwi analala isipokuwa sahiran. Sahar ni mtu kulala au usiku na kufikia una hausinzii, lakini umekufikia. Kama jinsi baituta, ukisema bata ya bitu manake bata ni kulala, ni kufika usiku lakini usisinzii, ni idrakul laili. Mtu yoyote akifika usiku anaitwa bata, anaitwa amefanya hichi kitendo cha baituta. Mwenyezi Mungu amethibitisha katika Qur'an, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wale ambao walifika usiku wanafanya ni sujadan wa qiyama, wanasujudu na wengine wakisimama. Haiwezekani kama bata maana yake ni kulala. Sasa utalala aje uko na swali? Kwa hiyo huwa idrakul layl, ni kudiriki nini usiku. Kwa ndugu zangu Waislamu, neno waid likaja kuwa maneno. Alafu sahar ni mtu kujikusuru usiku ambao mtu anajikusuru. Unajua kujikusuru? Kusumbuka uko katika kitu fulani. Usiku una majina. Usiku una majina. Ibn al-Qayyim al-Jawzi alipanga, alitupa majina ya usiku. Kuna usiku unaitwaga Lailatu Samar, usiku wa mazungumzo. Usiku wa mazungumzo. Wakati qil la samara baada al-isha, hakuna usiku baada ya isha. Usiku wa mazungumzo ya upuuzi na nini. Usiku wa pili unaitwaga Lailatu almunawibin, usiku wa wale ambao wako kwenye kazi zao, wanesi, madaktari baadhi na jeshi ndo halalage usiku, na polisi. Huu usiku unaitwaga aje kwao? Ha?
Unaitwaje? Lailatul Munawibin. Usiku unaitwa Lailatu ad-Dakhl, usiku wa kuingia, ndio usiku wa baba harusi wa kwanza, na ni usiku mzuri katika usiku wote ulimwengu. Usiku mwingine unaitwa Lailatu al-Qadri. Huu ni usiku bora mnaujua. Ala zamat laila bi alla uhibbuha bala wal layali lashi washafi wal watri bala walladhi nada min at-turi abdahu wa azzama ayyama adh-dhabihati wan nahri laqad fuddilat layla ala an-nasi mithlama ala alfi shahrin fuddilat laylatul qadri. Kwa hiyo na huu usiku unaitwa usiku wa Lailatul Qadri, ni usiku upo katika miaka. Kuna usiku mwingine unaitwa Lailatul Ashiqin, usiku wa wapendanao. Wapenzi wote mapenzi yao yanakuaga mchana usiku. Ha? Huyu usiku na wenyewe ni mkubwa, unaitwaga usiku Lailatul Ashiqin, ni usiku wa vijana, mnaujua kuliko hata mimi mzungumzaji. Sawa? Kwa hiyo huyu usiku na wao Waarabu waliuzungumza na wakauimbia sana. Ya Rabbi in sayyarta layla hiya almuna fazinni laha wazinta halia walaqad munitu an at-taslimi yawma wadaiha fawadatuha wal ainu tadmau. Mpaka mwisho alivyozungumza, watu walimwambia Qais ibn Mulawwah ambaye ni katika wapenda nao sana, na kuna kitabu kinaitwa Majnun Laila, ni kitabu kinafunza, kinampa mtu kuwa makini katika lugha ya Kiarabu. Alikuwa usiku anaingia, japokuwa hakuwa anafanya vizuri. Alimpenda Laila, familia ikawaachanisha, haikutaka waoane kwa sababu hawachangii kabila. Kila siku akawa anaimba mashairi ya kuonesha kuwa bado mapenzi yake yako pale pale. Alayka salamu, alayki salamullahi minni tahiyatan ila an taghiba shamsu, ila an taghiba shamsu, mpaka siku ya kiyama, jinsi alivyozungumza. Waislamu katika usiku waliwahi kumwambia, mbona unakonda sana? Wanamwambia watu unakonda, na kuna watu kweli wanaingia mapenzi yanawaingia mpaka wanapoteza hata afya. Wakamwambia, akawajibu katika maneno yake, anasema laqad khabaruni anna taymaa manzilun bilaila wa man layla alqa almarasiya yaquluna ruhul hiyami asabahu wa qad yalimat nafsi makana shifaiya. Huu ni Qais ibn Mulawwah. Anasema watu wako wananiambia kuwa mimi nimekonda. Ni kweli nimekonda, mimi mwenyewe najua kama naumwa, lakini na mosi mnajua tiba yangu penye ipo, kwani mnanilaumu? Usiku ambao mimi nauishi wa Laila ni usiku tofauti na mausiku mengine. Kwa hiyo dawa yangu mnaijua ya huyu ugonjwa wangu, na ni ugonjwa mkubwa unazidi hata ugonjwa unaitwa hiyam. Ugonjwa wa hiyam ni ugonjwa unapata kwenye ngamia, unaiangamiza, inakuwa inahitaji kunywa maji mpaka ngamia inakufa. Kwa hiyo haya ni mausiku ambayo yanapatikana katika Uislamu au katika ilmu, katika Waarabu wa jinsi walivyozungumza. Usiku huyu ambao wa kujikusuru, Mtume alikuwa analala kwa sababu kuna vitisho. Ikaenda hivyo, au fi harasi minaswahaba, na maswahaba baada ya kusikia vile vitimbi wakawa wanamchunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maqdamuhu faqad rawa Muslimun fi sahihi anna Aisha radhiyallahu anha ta'ala anha qalat, Imam Muslim amepokea hadithi kutoka kwa Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, alisema sahira Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa macho usiku mzima. Maqdamuhu almadinata laila, wakati ana mwanzo wa kuja Madina, mausiku yote alikuwa analala au alikuwa anakaa macho. Maqdam ni mwanzo wa kitu, kama mukaddima jinsi mnavyozungumza. Faqal, akasema Mtume ndo anasema sasa, laita rajulan salihan min ashabi yahrusuni laila, mmoja wenu katika maswahaba awe ananichunga usiku. Na mnajua kama hakuna kazi bora duniani kama kazi ya kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka maneno ya Anas aliyosema, wallahi law samiyat alyahudu anna akhadan khadama Musa la azamatu, Mayahudi wakisikiaga kama kuna mtu alikuwaga anamfanyia kazi Musa wangemtukuza. Ahmad Shauqi anasema maneno mazuri, anasema faman Abu Bakr qabla alwahyi man Umaru wa man Ali wa man Uthman dhu rahmi wa man Khalid wa man Salahuddin qabla kaman anta al-imamu li ahli al-fadl kullihim. Mpaka mwisho alisema ya laitani kuntu fardan min sahabatihi au khadiman indahu min afdali al-khadami. Ahmad Shauqi, laiti ningelikuwa mmoja katika watu waliosahibiana waliokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mfanyakazi katika nyumba yake. Sio mambo ya kawaida, ni sharafu.
Ni utukufu na ni cheo kumfanyia kazi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qalat Aisha anasema, fabainama nahnu kadhalika samina khashkhashata silah. Wakati Mtume amesema hivyo, tulikuwa usiku tukasikia khashkhasha khashkhasha, tunasikia sauti sauti zinatoka za silaha. Faqal man hadha, akasema Mtume nani? Man hadha, nani? Akajibu Saad ibn Abi Waqqas. Saad ibn Abi Waqqas. Saad ibn Abi Waqqas ni mmoja katika watu waliobashiriwa pepo, wako duniani. Uislamu, kitu ambacho hakiingii kwenye akili yako usidhani kuwa hakimo. Haya ndio tuko tunapambana nayo. Mtu anataka kutumia akili kwenye dini. Watu waliobashiriwa pepo kwa jumla moja, kwa mara moja ni 10. Wane mnawajua ni maswahaba wa Mtume waliohukumu baada yake, Abu Bakri na Umar na Uthman na Ali. 6 majmua fi qawli ta'ala Saidun wa Sadun wa Ibn Auf wa Talhatu wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddah. Huyu Saad ibn Abi Waqqas ni mjomba wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa anajifakharisha kwake. Na Umar wakati anampa cheo alimwambia, la yaghurrannaka an qila qalu rasulillah, usipumbazwi na wewe watu kuwa wanasema uko mjomba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saad ibn Abi Waqqas. Waislamu akasema mimi Saad, faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma jaa bika, kilichokuleta hapa ni kipi? Akasema, faqala, akasema waqa fi nafsi khawfun ala rasulillah, nimechelea kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza akapata tatizo. Fajitu ahrusuhu fadaa lahu rasul sallallahu alaihi wasallam thumma nam. Mtume akawa amemwombea dua, akawa amemwombea Saad ibn Abi Waqqas dua, kisha akalala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. ولم تكن هذه الحراسة مختصة ببعض الليالي بل كان ذلك أمرا مستمرا. Na huku kuchungwa Mtume sio kulikuwa kwenye usiku kadhaa tu, bali uliendelea hivyo. Faqad ruya na Aisha taqalat, imepokelewa kutoka kwa Aisha alisema, kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yuhrasu laylan, Mtume alikuwa anachungwa usiku, hatta nazal, mpaka aya ilivyoteremka, wallahu yasimuka minan nas, Mungu ndo atakulinda na watu. Aya inateremka, aya ilivyoteremka, fa akhraja Rasul sallallahu alaihi wasallam ra'sahu min al-qubba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa kichwa chake katika kubba. Alikuwa anavaa kitu ambacho kinalinda kichwa, nadhani mnaonaga kwenye filmu, nanielewa, hakuna vitu vya chuma viuaga vinalinda kichwa. Mtume akatoa, alivyotoa faqal ya ayuha nasu unsurun insarifu, enyi watu tokeni, nendeni, rejeni, anni faqad asamani Allah azza wa jal, Mwenyezi Mungu hivi sasa ananilinda. Mwenyezi Mungu hivi sasa ananilinda. Walam yakun alhadhar mukhtasiran ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam bal ala almuslimina kafa. Faqad rawa Abi Ubay ibn Ka'b qal lamma qadima Rasul sallallahu alaihi wasallam ashabu almadina wa awatuhum al-ansar wa ansar ummatahum al-arab an qausin wahidatin wa kanu la yabituna illa bisilah wala yusbihuna illa fihi. Hivyo kuwa na huyu ulinzi masahaba wote walikuwa wanaupata kutoka Madina, kwa sababu walikuwa wanalindwa na ndugu zao, walikuwa wanalindwa na ndugu zao, walikuwa wanalindwa na ndugu zao wa Madina. Kilichosababisha watu wa Madina kuwalinda watu wa Maka ni kipi? Ni kipi? Pesa? Ha? Pesa? Wallahi aqida, itikadi tu. Itikadi ikiwa sawa mtapatana tu, na ikikosana vita itaendeleaga mpaka siku ya Kiyama. Watu wako wanahisi eti kuna kuchoka, eti kuna hii vita haijaanza, hii inaendelea, hii tutakufa nayo, tutakufa nayo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hapa ndipo tutaishia leo. Ningependa tu kukuombeni hizi dakika 15, sijakupeni maswali, nisafishe hali ya hewa iliyo najisiwa na Samiri hii. Kuna maktha ambayo aliituma. Naam.
Iko na kakidogo kabisa kama
Naam. Nasema hivi, matatizo yakiwa katika mji, basi watu wenye busara ndio wanakuja wanayatatua.
Lakini mwanaharamu sijui alimaliza aje, lakini ndo maneno hayo niliyahifadhi. Kwanza tumuulize Mungu, haya anayoyazungumza Samiri ni kweli yamo katika kitabu chako? Na hii ndo nilikwambieni siku zote, mtu kama hakusoma, nasema waziwazi, japokuwa na wafuasi wako wanasema eti kujinyanyua, wallahi sina hata hiyo tabia. Lakini ukienda shuleni utaweza kukosoa hata lugha yako unayoizungumza. Mwenyezi Mungu unasemaje kuhusu, je, wakati tutapatwa na matatizo nani atayatatua? Tumuulize Allah. Mwenyezi Mungu anajibu, atiu Allah wa atiu Rasul, mumtii Allah na mumtii mtume wake, wa ulil amri minkum, na viongozi wenu. Kisha Mwenyezi Mungu akamaliza, fa intanaza'tum fi shay'in, mkitofautiana kuhusu jambo lolote, farudduhu ila Allah, rejesheni kwa Mwenyezi Mungu. Hivi Samiri, hata hayo madogo madogo bado yajakufikia? Na wauliza Waislamu, Mungu aishasema matatizo tunakapogombana turejeshe kwa nani? Kwa Allah. Yeye anatuambia turejeshe kwenye busara. Mimi nauliza, busara ya mwanamume ni kama busara ya mwanamke? Busara ya msomi ni kama busara ya sio kuwa msomi? Busara ya wazee ni kama busara ya kijana? Kwa hiyo turejeshe kwa nani? Ona jinsi mtu akizungumza kwa elimu chache anavyofikia. Akazungumza neno lizito akaenda mbele, isipokuwa mwanaharamu ndo haendagi kwa watu wa busara. Ndo alizungumza hilo. Ili neno lilinifurahisha sana. Kila siku mtu akiwa na tatizo katika itikadi au ufinyu wa elimu atagonga. Ningependa kuwarejesheni kwenye kitabu kwanza, kwenye kitabu kinaitwa Fitnatul Arab. Fitnatul Arab kwa ta, sio fitna, Fitnatul Arab. Mlango wake farasatu min farasati al-Arab, ndo mlango huyo, ende tu usome. Kuna mtu alikaa siku moja akafunga pingu za maisha, alivokaa akawa mtoto wake amemuita Abdullah, mtoto wake, na mwingine akamuita Abdullah, na mwingine akamuita Abdullah. Abdullah nga watatu. Natoa reference kwa sababu ana watoto wamepanga panga, na watoto maskini ya Mungu wanasumbuka, mambo ya kielimu yako mbali kweli kweli. Nakumbuka kuna mmoja nadhani mlimsikia anazungumza, kwa kweli sio jinsi nilivyokuta. Waislamu alivyotaka inda sakarati almauti, wakati alivyotaka kufa alisema Abdullah yarith, Abdullah la yarith, Abdullah yarith. Abdullah atarisi, Abdullah hatorisi, Abdullah atarisi. Reference ni kitabu Fitnatul Arabi, hakuna shida hapanaga. Wakati penye tumefikia, ukitumia Kiswahili chako utagonga. Toa reference. Natukalia mambo ya sijui Kiswahili vingi virefu. Hicho hicho Kiswahili ndio tutakujibia hicho hicho kupitia kitabu. Waislamu alivyozungumza hayo maneno famatu, akafa. Watu wakasumbuka, sasa atakayerithi mwa watoto nani? Watoto wenyewe wakatofautiana. Inaonekana wewe wa pili ndio hautarisi. Sio ndio wamesema hautarisi. Akamwambia mimi. Wewe ndio hatujui baba na mama ulianza vipi. Wakatofauti. Au ni huyu wa mwisho. Tofauti zikatanda kwa watoto. Sasa wafanyeje? Wakalazimika kwenda kwa kadhi wa Uislamu. Hapa kadhi kuna klipi ambayo imetoka, ye mwenyewe tulikuwa naye jana, waliikata. Anaambia hii klipi waliikata, hii makta waliikata kwa kusudi. Lakini moto unakuja nyuma. Watu wa bid'a hamna pa kupitia kwa hivi sasa. Mwenyewe ameninukulia hayo maneno. Kadhi wa Uislamu. Ile klipe waliikata pamo wingi, wakakata ile, alafu subhanallah. Waislamu wakaenda kwa kadhi. Lakini wako wanaelekea kwa kadhi, kuna mtu walikutana naye, rajulun min al-arab, akauliza, mkunionea ngamia wangu? Amepotea ngamia, amkumuona? Mmoja akasema, ngamia wako ni aura, ana chongo. Chongo si mnaelewa maana yake, ana jicho limoja. Ule Mwarabu akasema hana jicho limoja. Mwingine akasema Huyu ngamia wako hal hiya azwar zawra? Huyu ngamia wako mguu wake mmoja ni mrefu mwingine mfupi? Akasema yeye ndo ngamia wangu. Akamwambia sawa. Mwingine watoto akasema ule ngamia wako ni batra, amekatwa mkia, mkia wake umekatwa. Akasema ndio. Wote watatu wakasema wallahi ma raainaha, hatukuiona hiyo ngamia. Akawaambia msinichezee mimi, mtanipa ngamia. Sifa zote mlizozitaja anazo ngamia. Sasa nakupelekeni kwa nani? Kwa kadhi. Walivyokuwa wanakwenda kwa kadhi, anawapeleka kwa kadhi, asasa kum dhahibuna ilayhi. Wao walikuwa wanakwenda kwa nani? Kwa kadhi. Walipofika kwa kadhi akamwambia mimi nimewaleta hawa kabla ya yote wanipe ngamia wangu. Wakampa sifa, akamwambia kadhi, sifa zote ngamia wangu wanayo, walizitaja. Wakasema tulizitaja, ni kweli. Kadhi akashangaa akamwambia, wewe ulijuaje kama hana jicho limoja? Akamwambia tuko tunapita njiani niliona kuna majani yameliwa upande mmoja mwingine haukuliwa. Na ngamia anakulaga yamnatan wa yasra. Kawaida ya ngamia anakulaga huku na huku. Ndio ngamia huyo, tabia yake. Kwa alikula ngambo moja, ule ngamia hana jicho. Kadhi akamtizama akasema ni kweli kabisa. Nimesema reference ni lazima mtoe vitabu. Hapa ni andiko tu. Hii vita ni kubwa, msidhani kama ni ya leo. Hii bado inaendelea. Umekwenda kuchokoza itikadi ya Mungu, hatukuwa tunakusema. Kuna siku mlisikia tunamsema anakwenda kuchokoza itikadi ya Mungu, badili ya tubu bado anatuma uchafu wake. Ya pili, wewe umesema kuwa mguu mmoja ni mrefu mwingine mfupi. Akasema ndiyo, nilitizama wapi anakanyaga ule ngamia kule kwenye Sahara. Kuna shimo moja limezama, lingine alikuzama, nikajua huyu ngamia kuna tofauti, ana ni mlemavu. La tatu, nimetizama zile bara. Bara ni haja kubwa ya mnyama. Ngamia anakwendaga haja kubwa alkauma. Kauma mnajua maana yake ni kundi, sijui hapo nitafasiri aje. Na kwendaga ni kundi limoja, haizagazagi ngamia. Umeelewa vizuri hapo? Madama ilizagaza, palikuwa kitu hakiziwii pale, ule mkia ulikuwa umekatwa. Kadhi akasema ni kweli, wanasema kweli. Laisu bi ashabika, nenda ukatafutie ngamia, pengine hawa hawakuchukua ngamia. Na mwenye akasema lakini na sisi tulikuwa tunakuja kwako tuna matatizo yetu. Mzee alikufa akasema Abdullahi yarith, Abdullahi la yarith, Abdullahi yarith. Abdullah tarisi na Abdullah hatarisi na Abdullah hatarisi. Sisi wote ni Abdullah, tufanyeje? Kadhi akamwambia moyo subirini, kwa kweli hapa bado, acha kwanza nitafute. Na hapa ndipo mtaona mjuzi kawaida kitu akijua anasemaga sijui. Usiseme unajua kila kitu. Sijui. Hivi mara ngapi katika darasa langu mlishaniuliza nikamwambia sijui. Shida iko wapi? Ndio tabadilika. Allah. Ndugu zangu, Kadhi akamwambia laleni hapo, lakini katika kulala chumbani wakajikuta wako na mtu mmoja. Wakamtizama wao wenyewe wakakaa wanafikiria. Wakaletewa chakula wakala. Walipomaliza kula, mmoja akasema, jamani, hivi mnajua kama chapati alizozipika, chapati ni zile ash ambazo zinapikwa waliokwenda Uarabuni, mnajua ni kikubwa. Mnajua kama aliyozipika ni mjamzito tena anataka kujifungua, katika wale wa Abdillahi watatu. Alafu la pili, wa pili akasema, alafu mjue na mfahamu ya kuwa kitoweo aliyotuletea huyu mtu ni nyama za mbwa. Watatu akasema, mnajua kama kadhi ni mtoto wa nje ya ndoa? Fakhtalafu. Ule aliyokuwa wanne akawasikiliza, akampelekea kadhi. Kadhi akaamka, ishtata ghadaban, meamka, kumbe ndio hivyo, hawana adabu, ngoja nikuoneshe, jela itawahusu. Akamwambia njoo, wa kwanza, wewe umesema kuwa alio mke wangu ana ujauzito tena anataka kujifungua, ulichungulia, ulimuona au la? Akamwambia hapana, sikumuona.
Utaniambia vizuri. Wewe unaweza ukamwambia mke wangu kama kuna kitu tuna kweli alikuwa na ujauzito, lam tabka siwa ayyam, hazikubaki isipokuwa siku kadhaa. Uislamu, mama kadhi akamwambia mtaniambia mlimchungulia mke wangu? Akasema hatukumuona, na akamwapia aymanan mughalladha, viapo vikali kweli kweli, sikumuona, sikumuona. Ulijuaje? Akamwambia wakati niliona ile chapati. Chapati huwa ukipika zile eshi zinavimbaga. Kwa hiyo ili iwive vizuri huwaga wanasinga, wanaitoboa toboa ili ipate kuiva vizuri. Wale mlio kwenda Warabuni, Abubakar nadhani unajua, wanaitoboa toboa ile ni kikubwa ili ipate kuiva. Sasa kuitoboa kule hafiki ule mama ujauzito unamziwia. Ule jamaa kaona katika ile chapati ni kweli. Kadhi akasema kwa kabisa umesema kweli. Akamwambia la pili, wewe umesema mimi nimewalisha mbwa? Akasema ndio. Wewe ulijuaje? Akasema kawaida sabul kawasir, minyama vamizi inayokulaga nyama, chui, mbwa, paka na nini, waga nyama kisha mafuta kisha mifupa. Na kanuni minyama ingine waga mafuta ndio yanaanza baada ya ngozi, kisha nyama, kisha mifupa, si ndio hivyo? Akasema hayo unayesema ni kweli, lakini subiri. Akamuita mlinzi aliyoshughulika na mapishi, vipi wewe ulichinja nini? Akamwambia kwa kweli mimi jana alichelewa mchunga mbuzi, nikaona sasa ni wageni watakwenda tu, kwani tuna uhusiano nao? Nikachukua mbwa nikamchinja, fa at'amtuhum, nikawapa wale nyama za mbwa, lakini wewe sikukupa bosi wangu. Akasema umeniangusha kweli kweli. Bila pili, la tatu, wewe umesema kuwa mimi ni mtoto wa zina, sasa wewe tutadili vizuri. Akaenda kwa mama yake akamwambia, mama, nataka unambie haya mambo wanazungumza ni kweli? Mama akakaa kimya. Msendi mkachokonoe chokonoe, kuna maneno kiachokonoe yanakuhusu. Na namwambia Samiri, afadhali hii vita ni vita, sio tena ni vita ya kiitikadi, hatutaiacha. Watu wanahisi kuwa tutachoka siku mbili siku tatu. Wallahi na hapa Abu Bakri, imma alhaya au almaut, ni kifo au kuishi milele. Wanasema ni bora kufa umesimama kuliko kuishi unapiga magoti. Kudhalilishwa dini Burundi, watu wamesoma, watu wamekaa, haitokubalika tena, haitokubalika tena. Waislamu, akasema neno, mama naambie. Mama akakaa kimya, mama zungumza, mama akakaa kimya. Mama utanambia. Mama akasema baba yako alikuwa tajiri, nikenda kwa fulani nikapata ujauzito wako. Kadhi akaja akawakatia kesi. Baba yenu wakati anakufa alisema fulani atarisi, fulani atarisi, fulani atarisi. Fulani, wewe uliozungumza kuwa mkate aliyoupika na ujauzito mkubwa, wewe utarisi kweli. Fulani, wewe uliozungumza ya kwamba nilikupeni kitoweo cha mbwa, ni kweli, wewe utarisi, lakini wewe hauna haki ya kurithi. Akamwambia kivipi? Akamwambia la yarifu ibnu zina illa ibnu zina, mtoto wa mzinifu hamjulikani isipokuwa yani mzinifu, mtoto wa uzinifu anamjuaga mtoto mwingine wa uzinifu. Unapozungumza zungumza maneno ni yako mwenyewe. Kwa hiyo hii sentence, kama wewe huko mtoto wa ndani ya ndoa, basi fahamu ya kuwa katika kizazi chako kuna mmoja. Niliwaambieni kuwa historia haimhurumii mtu. Hii vita ni kubwa, neno lolote litatumwa hatutolisalimisha. Neno lolote litatumwa hatutolisalimisha, tutalijibu kulingana na vitabu vya adab, kulingana na kitabu cha Allah, kulingana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili neno halitokagi kwa mtu la uharamu isipokuwa kwake kuna hilo tatizo. Kama mnaweza fuatilieni historia itawaambia. Nilitaka tu kusafisha hali ya hewa aliyoinajisi Samiri katika siku za usoni. Nasubiria klipe nyingine ataitoa, nitaijibu kulingana na aya na dalili kutoka kwa Mtume Muhammad na aqwalu al-Arab na kauli za Waarabu. Nujibu ala silatikum insha Allah. Hal min sual? Acha tumpe ule kisha tuje.
Kauli zako za mwanzo wa darsa sema hawezi kupatikana mtu akawa na hikma. Nikilinganisha na maneno ambayo khatibu ya Ijumaa leo hapa msikitini kwetu amezungumza, ametoa kauli ya Imam Malik. Anasema ukiona mtu wa bid'a anapita ile njia ambayo ulikuwa unapita wewe, badilisha njia, wewe pita njia nyingine.
Naam.
Akatoa mfano mwingine wa basi, ukimuona ndani ya basi, achana na hiyo basi, chukua bisi nyingine. Swali langu sasa, ukimwona shekhe ambaye anakuja hapa mimbarini au darasani anapiga vita bida bida bida, lakini na yeye kila siku tunamuona iko na wale wale watu wa bida. Huyo shekhe ambaye anakuja hapo hapo anadarasisha watu Samiri bida bida bida, maanake juu sisi maamuma mnatuonyesha kama watu wa bida ni watu wabaya sana, watu wa kutengana nao. Lakini mimi sikitiko langu mwe au mashekhe ndio tunawaona na wale wale watu tena wa bida. Sasa mimi natazama sasa, shekhe, vipi hapa kauli yako na
Naam, kauli ya Imam Malik, ukimwona mtu wa bida badilisha njia, ni kauli ambayo ipo na haina shida. Na sisi tuko nisikilize, tuko tunashambulia vikao vyote ambao yatakuwa hemo. Vyote. Nilikuwa kuna kikao kiko Kuventi nimekiacha, nitarudi. Ukiacha wanakuja, tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Sisi hatukwendi kwenye kikao kwa faida ya dunia. Wallahi kuna faida ya dini. Na wallahi mtafata katika waqrudarihim, tutaingia huko. Umesikia vizuri? Sisi hatuko kwenye kuziwia, tutashambulia vikao vyote. Na hatushambulii kwa kutafuta jina. Sitaki mnipende. Nawaambia kuna watu wako wanakuja kwa ushabiki, hapana. Lillah faqat, Mungu mwenyewe. Mnasikia vizuri? Mungu mwenyewe faqat. Hata akiwa mtu mmoja au watu wote hawako duniani, nibaki mimi mwenyewe, nitasema bida, wakiwemo ndugu zangu, shekhe wetu, kiongozi wa msikiti na wengine na wengine. Bida haitakuwa na nafasi Burundi. Ni mawili tu, kufa au kuishi. Mnasikia vizuri? Bida haina nafasi. Waliokula pesa za watu warudishe. Umeshasikia? Waliokula pesa za watu warudishe. Na alhamdulillah mnaanza kuonesha changamoto. Tizama kauli ya Imam Maliki umeihifadhi wewe. Kwa kweli wana matatizo watu wa bid'a. Wana matatizo watu wa bid'a. Watapata tabu sana, amesema kiongozi wetu. Mliona jeneza la jana palikuwa nini? Jana mimi ndo niisalishe swala ya dhuhuri. Palikuwa nini? Walitaka kuunajisi kwa njia nyingine. Lakini mwe hamkuelewa kuna nini. Hapa haitowezekana. Kama mlidiriki jeneza kuna kitu kiongozi aliyefahamu. Unataka kusema inaambie mimi. Unataka kusema nini? Hapa mtu wa bida hata kanyaga. Umesikia vizuri? Mzee alikufa, aliondoka, akatufunza sunna na bado tutaendelea. Sijui mwamu kuona palikuwa kakitu fulani, nikamwambia hapa hautosema, naambie niseme mimi. Nilisema mimi. Unakwenda kwenye maulidi uje useme hapa mimbari ya sunna, wallahi vita itaendelea. Na swali la akhir. Tuna swali la ngapi nikumbusheni? 40. Naam.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, kidogo nina matatizo. Haya matatizo nishaka kuyapitisha mara nyingi.
Una matatizo?
Nina matatizo ndio. Tatizo langu ni lili. Mwanamke akifanya miaka 4, mfano amejitomoa mwenyewe katika ujumba, akafanya miaka 4 akaenda fasi.
Naam.
Je, sikumpa talaka wala hakujikuluhu. Sikumpa talaka wala hakujikuluhu. Wala sikupata barua ya kazi ya kusema kama kazi alimpa talaka.
Naam.
Huyo mwanamke kachukua Sheikh Jafar kachukua kamuungisha ndoa. Je, hiyo ndoa inaswihi au haiswihi? Na hata ile yangu sikurudishiwa.
Waislamu, salamu alaykum.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Matatizo ya ndugu yetu nilishayasikia na nile jana tulikuwa naye na ndoa imefungwa. Lakini nilikwambia mtu ambaye ana uwezo wa kutatua hili tatizo sio tena la Sheikh.
Nilikutuma kwa mtu. Mambo ya kuziwia ndoa, mambo ya kuvunja ndoa, mambo ya kurejeshiwa haki yako, yote hakuna shekhe wa Burundi iko nayo isipokuwa na mtafute.
Aisha na ndoa shauriwa ni wangu kunipa pesa yangu kabla hujafunga ndoa.
We
Sheikh Jafari anafungisha ndoa, angewaambia watu kwanza mbele ya kufunga ndoa ndio pesa yangu. Sheikh Jafari
kesho kadhi atakuwa mashallah.
Jafari alifungisha ndoa bila wali. Leo kafungisha ndoa bila kumrudishia mtu mahali yake. Jamani.
Mimi nakutuma kwa kadhi, sio tena yangu. Hayo hiyo ni kazi ya mzee mwenyewe. Mfate. Ukimkosa nenda kudarasa, lakini nini lakini mimi sina huyo uwezo wala hakuna shehe Burundi nzima iko na huyo uwezo. Mtu ambaye ana uwezo tu nina baada Allah ni
Ni kazi. Na mimi nilikuwa nasubiri barua ya kazi kama ataniitisha basi aniulize kama atanirudishia mahali yangu.
anakuwa na darasa. Unajua sisi kawaida kuheshimu nafasi za watu ni dini. Hili si langu, lingekuwa langu ningekujibu leo leo. Hili si langu, ni la kadhi, siwezi nikalijibu mimi. Wallahu ta'ala alam. Suala lingine.
Amshe.
Naam, acha nende kule, acha nende kule kisha nije huko. Naam. Panabaki dakika 5. Lakini walisemaga hii imekufa hii. Walisema hii haiko sawa. Panabaki dakika 2, kumbe si mnaona kama hii haiko sawa. Ha? Ali, nitizamie saa yako, bado dakika ngapi?
Sasa kusema hiyo ni ya kuweza ya
Na 40. Si mnaona? Suala la mwisho. Haya. La. Naam. Endelee.
Swali langu ni hili, huu msikiti ni wa sunna, lakini kuna jambo linafanyika hapa ambalo linatuletea si mushkili, hatujui kama ni la sunna, ni wa sunna kweli au sio kweli.
Naam. Naam. Naam.
Maana baada ya sala yapo mafunzo ya kufanya nyiradi.
Aha.
Baada ya sala ni nyiradi baada ya sala, lakini inafanyika kuomba sadaka.
Ndio. Ndio.
Sasa hii imetumika ni busara au ni mafunzo ya dini?
Hilo
Kwa sababu wanasema kwamba hizi harakati zafanyikaje bila kuwa na hela. Sasa kwa hiyo inakuja ni busara.
na hilo sio langu pia. Hilo sio langu, linawahusika ndio wanalijibu, na ukiwaona utakujibu vizuri. Hilo sio langu.
Basi wamesikia.
Wallahu. Naam.
Wamesikia. Naleta lingine la pili.
Ha?
Naleta la kufuatia. Hutuba ya Ijumaa ni muda mfupi sana. Hutuba ya Ijumaa ni muda mfupi.
Ha?
Lakini kawaida ni dakika 15, 20, 30.
Muda mfupi. Naam.
Hazitaenda mbali zaidi.
Ha.
Sasa kuna kanuni za kuwaletea waimamu maji. Wanakuwa wanapata maji pale. Sasa leo na maamumu wanakuwa kuja na maji.
Naam. Naam.
Huko na hutubu anakunywa.
Sio vizuri wala siwezi nikasema ni haramu, ache kufanya hivyo. Tutakuwa tunakunywa maji tukimaliza. Labda wakati jambo limembana huko kwenye koo sawa, lakini hapa ni wakati wa dharura. Lakini kuleta na kuwa tunakunywa maji hivyo sidhani kuwa ni haramu, lakini sio vizuri. Wallahu ta'ala alam.
Shekhe, ni swali shekhe nimeuliza.
Mnaonaje? Wewe uliza moja kwa moja nisikie.
Naam, shekhe, salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Usiulizi vya msikiti.
Jana nimekupata makaburini, ulizungumza kwamba yule atakayeonana na mke wake usiku hatoingia kwenye shimo la kaburi.
Naam. Na mke wake usiku. Naam. La kaburi.
Sasa hapa katikati nataka kuuliza, ni mwanaume au mwanamke?
Mwanamke aendagi makaburini, sasa ingia.
Ni mwanamke au mwanaume kati kuingia katika shimo wakati umekutana na mke wako usiku? Sasa inayekatazwa
Anayetazamwa ni mwanamume ambaye anakwenda kuzika. Unasikia? Hatutazami maiti kama ni wa kike au ni wa kiume.
ndio mimi nimeuliza sababu kuna mistake ulizungumza, ndio nilikuwa nataka ni.
Ndio. Naam. Ndiyo, barakallahu fikum. Mungu wangu. Abdul Malik na Ngangari muulize kwa pamoja tufike tunafunga.
Sheikh, mimi swali langu nataka kuulizia, kuna neno lile nimelisikia umelisema katika darsa, ukasema kama kuna usiku wa mapenzi wapenda nao, ukasema kama wa vijana wanalielewa zaidi.
Sauti. Wapenda nao. Naam. Naam.
Swali langu liko hapa, sheria ya Uislamu inaruhusu wa vijana mfano kama gisi hivyo wanajitaka kama ni wapenzi kinyume?
Naam. Na kujibu moja kwa moja, sheria ya Uislamu inaruhusu kopinaje, hairuhusu. Mapenzi kabla ya ndoa hairuhusu.
Swali kwa ni
Mnasikia vizuri? Mkitaka kuoa si mwende moja kwa moja, mnataka nini? Watu buyuta min abwabiha. Mkitaka kuingia katika majumba mpite mlangoni mwake. Ngangari tumemaliza? Leta. Naam.
Na historia umeitoa hapa. Swali langu ni kwamba siku zilizopita ulisema kuna kisa ambacho Shekhe wa Tanzania alikitoa kinahusiana na mafatihu rizqi, ukawa umekiweka sawa, waumini tukafaidika. Hii ambayo umeitoa hapa, hichi kisa ambacho umekitoa hapa cha historia ya vitabu vya kidunia, sio hata vya dini, haiwezi kuwa na yenyewe ina nyanga fulani, kwa sababu
Naam. Haimgusi Mungu. Kwanza nimetoa reference. Nimetoa nini? Reference, kitu cha kwanza, ili msizani kuwa nimebuni.
ndio hapo penye nipo.
Umeshasikia reference. Alafu nikatoa na mlango kinapatikana wapi? Umeshasikia?
Vina nafasi katika darsa visa kama hivyo.
Kaifala, vipi na ilhali ni katika maneno ya lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu kuisoma ni lazima. Mala yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Kitu kama kitimii isipokuwa kwa kingine, na hicho ni wajibu. Naam. Tutosheke na hayo. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al almauta rahatan lana min kulli sharrin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.